Mahakama ya Mazingira imesitisha shughuli ya kukata miti misituni. Shughuli za ukulima zinazoendelezwa ndani ya misitu pia zimesitishwa hadi pale kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini itakaposikizwa na kuamuliwa. Huyu hapa Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Shughuli ya uvunaji wa miti katika misitu iliyong'oa nanga pindi tu Rais William Ruto alipotangaza kuondolewa kwa marufuku iliyokuwepo kwa miaka 5 imesitishwa tena. Wakati huu mahakama ya mazingira ikitoa agizo la kusitishwa kwa shughuli ya uvunaji wa miti ndani ya misitu hadi pale kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini kusikizwa na kuamuliwa. Mahakama pia imeagiza serikali kusitisha shughuli ya kutoa vibali na leseni kwa wanaovuna miti hiyo. Wizara ya Mazingira, Idara ya Misitu na Mamlaka ya Utunzi wa Mazingira NEMA pia zimeagizwa kuwasilisha notisi, ripoti ya mazingira, ripoti za kuwahusisha wananchi kwa shughuli nzima na stakabadhi za kuonyesha namna wanavyotekeleza mapendekezo ya jopo lililobuniwa kuchunguza uharibifu wa misitu mwaka 2018 na iwapo zilitayarishwa kabla ya tangazo la Rais Ruto. Katika uamuzi huo, shughuli ya ukulima ambayo pia ilikuwa imerejelea misituni pia imesitishwa. LSK ilielekea mahakamani kupinga uamuzi wa serikali kuondoa marufuku, wakihoji kuwa serikali haijatoa ripoti yoyote ya utafiti au kuratibu sera au kuhusu athari za agizo hilo kwa mazingira. Akihutubia taifa leo, Rais Ruto alitetea hatua ya serikali kuondoa marufuku, akisema mikakati imewekwa kuzuia uharibifu wa misitu.
I want, for avoidance of doubt, that that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. What we are doing, we are going to make sure that that exercise does not lead to what we have seen in the past. And it is the reason why this year we have hired an extra 1,500 forest officers, including wardens, to make sure that we take full charge of the exercise around our forests.
Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 14 mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Tuangalie masuala yanayohusu usalama ambapo Waziri Profesa